Ni muda mrefu sana watu wamekuwa wakijiuliza hivi huyu ni Mikala? Na kama sio Mikala, huyu ni mwanae, kwa sababu ni miaka mingi imepita tangu tumjue ama tumuone Mikala katika ile filamu ya The Lost Twins, lakini tunaona huyu ana sura ya Mikala ile ile lakini hazeeki. Sasa huyu ni nani? Na nikukumbushe tu Elizabeth Michael katika hiyo filamu alikuwepo na alikuwa ni mdogo, kama alikuwa na miaka 9 hivi au 10, lakini mpaka sasa hivi tunaona huyu hazeeki, wakati kule alikuwa anaonekana vizuri sana. Sasa leo bana tumeweza kufanikiwa kupata kidogo sauti yake, anazungumza na anasema ukweli wote kwamba yeye ni nani. Credit ziende kwa mwanadada wa taifa Mange Kimambi ambaye yeye kwa mara ya kwanza ameweza kufanikiwa kupata interview na huyu mwanadada, japokuwa alikataa interviews nyingi sana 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 za vituo mbalimbali zilizomtafuta kwa sababu hawakufika dau la yeye analotaka. Pia huyu ni mtoto wa kishua bana, anaishi zake Mbezi Beach na wazazi wake. Amesoma abroad, lakini kwa sasa hivi kwa sababu ya hii pandemic ya corona akawa amerudi na kusoma online, yuko hapa. Pengine ndio maana watu walishindwa kufikia dau lake. Kwanza hebu kabla hatujaenda mbali zaidi kusikiliza ni nini atakachokizungumza, wacha tupitie kidogo hiyo The Lost Twins ili tuweze kumuona huyo Mikala, alafu pia uweze kutazama hii sura ya huyu dada hapa, alafu na huyo Mikala. Kuna utofauti kweli?
Ni kila zamani wakati baba anaumwa, unataka kutumia gari yangu kutoka, ulimwomba ruhusa?
Ni kweli.
Kitu cha kwanza nataka nijue wewe ni nani, wazazi wako wako wapi, unaishi wapi, yani yes, kwa kujua
Ndio. Hivyo tu. Kifupi, naitwa Lakia. Wazazi wangu wanaishi Mbezi Beach, naishi nao pamoja. And yeah,
ni nani, mwanafunzi au ni nini,
mwanafunzi ndio.
unasoma wapi.
Nasoma chuo Tanganyika, like one week or two. Of course two ndo tumeanza. Yaani pale tunafanya kama ni center kwa sababu sisi tunasoma abroad ila tunasomea kwa theater ya shule. Due to pandemic shule ili offer like a center kwa wale watu ambao wanasoma online. Sisi tunasoma online, so mnaingia kwenye theater shule, mnavalishwa za headphone, lecturer akiingia darasani kule na nyinyi mnakuwa darasani huku you are connected.
Kitu kikubwa ambacho natamani tujue sisi Watanzania, watu wengi wamekufanisha na Mikala na wanataka kujua wewe ni nani, wewe ni Mikala ama mmefanana ama ni dada yako au ni nani wako.
Ni kweli.
Wewe na Mikala mna uhusiano gani?
Okay. Najua nimekuwa nikifananisha sana na Mikala like wengine wako wakiniuliza niseme kama Mikala ni dadangu, mamangu au nani. Wengine wanasema oh, ana ndugu wote na Mikala, lakini ukweli ni kwamba mi na Mikala ni ndugu wa damu kabisa, like mama mmoja baba mmoja.
Huo ni ukweli kabisa.
Yes,
Okay, wewe na Mikala ni mmezaliwa wangapi nyumbani?
wawili tu.
Wawili tu. Wewe na Mikala mmeachana.
Gap. Yeah.
Okay, vizuri. Sasa tujue Mikala yuko wapi?
Mikala, ngoja kwanza. Baada ya no, I'm getting emotional because now it's getting real. Like, oh gosh. Pengine umeniuliza swali ambalo angeweza sana kueleza mtu kama babangu au mamangu, but I'm going to tell you kwa sababu umeniuliza and mimi ndo niko hapa. Mikala amefariki tangu 2009
Amefariki tangu 2009. Amefariki kwa kitu gani?
kwa ajali.
Kwa ajali.
Yeah, UK.
Amefariki UK.
I'll give you the whole scenario. Alikuwa ameenda huko kwa ajili ya masomo. Bahati mbaya au nzuri, akawa amechukua taxi na marafiki zake, wakawa wanaelekea club I think. Wakati wa kurudi, taxi ambao walikuwa wamepanda ikawa imepata ajali kubwa sana, so miili ikawa imeharibika sana, ikawa haijulikani. Yaani ili babangu amjue huyu ni mwanaye, alibidi atoke hapa aende kule ipimwe DNA ya mwili kujulikana huu mwili unaenda Tanzania.
Alikuwa ameenda kusoma.
Yeah, alikuwa ameenda kusoma. In fact, kwa sababu hiyo movie ilipotoka hiyo movie ya Lost Twins, babangu alikuwa hataki kabisa ahusike tena na mambo hayo, so akaona the only way out ni kumpeleka kule ili aliona kama akimkataza ataendelea kufanya hiyo, kwa sababu yuko hapa, akikatazwa ataendelea kufanya, so akaona ampeleke kule.
Okay, kwa hiyo alipofika kule
Alipofika kule, si unajua maisha ukiwa kama uko chuo alafu uko free, hakuna Wazazi kusema utaangaliwa na nini. So it was like alikuwa na marafiki kutoka Nigeria, I think Ghana, and different people, ndo wakawa wamepata ajali pamoja na miili yao ikawa imeharibika sana. Yani ilikuwa like unatoka Tanzania unaenda kule unafanya DNA kujua mwili ni wa Nigeria au wa Tanzania. So it was terrible. That's why I think hata my mom and dad hawakuwahi kutaka kulizungumzia.
Kulizungumzia.
Plus hizo miaka, yani I'm shaking kuongelea, natetemeka cause it's so kitu
Kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi?
labda 4 au 5. A long time ago.
Long time ago. Kwa hiyo alipofariki baba alienda kule.
Yeah, alitakiwa aende ili waweze kufanya DNA kujua kwamba huu mwili, yani miili yote ilikuwa nyanga, like sisi tumeletea tu mwili kama, do you understand? Like haujui kichwa kiko wapi, mikono, yani umesagika sagika.
Ilikuwa ni gari limesajika kabisa.
Waligongwa na train, yes.
Ni treni?
Ilipitiwa na train ya umeme. So ilikuwa like you can't know, yani huwezi kumjua huyu ni binadamu or not. Yani iliwekwa tu hivi. Kwa hiyo mtu unaweza ukaleta mwili alafu kafika naye huku ukaambiwa sio wako. So ilibidi wazazi wote waende wafanye DNA kwamba huu mwili ni wa Nigeria, huu ni wa Tanzania, huu ni wa wapi. That's how they did. And sio kitu ambacho hata kuja kwenye interview, kitu ambacho my mom alinikataza, like she doesn't wanna talk about it, hapendi, yani anaona kama hii kitu ya movie imempotezea mtoto, kwa sababu anaona kama asingekuwa amejiingiza huko pengine mpaka leo angekuwa yuko hai, kwa sababu asingempeleka kule kumtenganisha Judith. Kwa hapa is like I'm talking, lakini najua nyumbani I have to go and nianze ku beg to my mom and dad wanielewe kwamba imenibidi tu niongee kwa sababu tayari nishafika hapa. So kitu ambacho wanapendaga kukiongea. Alizikwa na amezikwa kwenye compound ya babu yetu
Wapi?
Moshi.
Na kupewa taarifa mtu yoyote.
Watu walikuja msibani. There are some people hata mtandaoni, funny enough, kuna watu wakati hii story ya Mikala yuko wapi, Mikala yuko wapi, Mikala yuko wapi, nilikuwa nafuatilia baadhi ya watu. Kuna watu walikuja kabisa, kuna watu walikuwa wanaongea hadi msiba ulivyokuwa. So kuna some people ambao walikuja msibani and they knew kabisa what happened. Kuna watu walikuwa wanakuja kwenye comment wanaandika kabisa nilikuwepo kwenye msiba. So kuna watu walijua, pengine wengine hawakujua. Ila kwa wasanii, wazazi wangu hawajawahi kuwa na connection, to be honest. Hakuna msanii yoyote ana connection na mzazi wangu, hajawahi kutokea. Kwa hiyo hakuna ile labda wawapigie waambie, ila kuna watu ambao walikuja na mitandaoni wapo na wanaongeaga. Na naongea
Kanumba
Kanumba. Kwanza kitu ambacho watu hawajui, movie aliyofanya Mikala na Kanumba I think ni moja, alafu hakukuwa na connection again. Haikutokea tena kama, yani according to my mom anavyosema, babangu yani alimnyang'anya hata line akabadilisha. Kwa hiyo hata wasanii walikuwa hawawezi kumpata tena. Kwa hiyo hakukuwa na connection ya kujua Mikala. Ndio maana hata ukifanya interview na mtu yoyote sasa hivi ambao sio mtafuta kiki, kwa sababu kuna watu ambao waliposikia jina la Mikala na trend, kwa sababu ni kubwa sana, wasanii ambao ni wachanga wachanga wakaanza kutafuta trend ya kuja kuongea jina la Mikala ili wapate kazi. Na unakweli ukweli anafanya anaongea, baada hapo unamwona kaitwa kwenye series, kafanya nini, do you understand? Lakini wale wenyewe original kabisa ambao unajua kabisa hata ukiangalia YouTube unajua huyu alifanya kazi kwenye Mikala, huyu kweli nimeona kwenye movie, watakwambia hakuwahi kuwepo na connection kati yao after that. Hakukuwepo. I'm sure hata Kanumba angekuwa yeye angekwambia kwamba baada ya hiyo movie tu hakujua ampate wapi tena, kwa sababu alikuwa hapatikana tu. Do you understand?
ndo baada ya movie akasafirishwa. Aliishi mbele kwa miaka mingapi?
Kule alikaa tu kama let's say maybe miezi 4 au 5, hakukaa sana.
Ndo akafariki. Alivyoenda mbele hakurudi tena.
Alirudi akiwa maiti, right? Like,
Pole.
thank you. I don't want to talk about this because it's so emotional. Like, kinachoniuma sio kifo chake, kinaniuma kwamba nawatonesha wazazi wangu, kwa sababu hii interview wataiona. Unapoongelea amerudi akiwa hivi, amefanya hivi, it is like una take back to the pain.